Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akatufunza katika hadithi yake nzuri, anasema idha faragha ahadukum min at-tashahhudi al-akhiri, atakapomaliza mmoja wenu kusoma tashahudi ya mwisho, sawa, kabla ya kutoa salamu, faliyata'awadh billahi min arba'i, ajikinge kwa Mwenyezi Mungu kutokana na vitu vinne, sawa. Mtume anasema min adhabi jahannam, ajikinge kwa Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu za jahannam. Wa min adhabi alqabri, na ajikinge kwa Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu za kabri, kwa sababu kabri ndugu zangu linatisha. Akasema wa min fitnati almahya wal mamati, na ajikinge kwa Mwenyezi Mungu kutokana na fitna za uhai na fitna za kifo. Fitna za uhai ndio hizi ambazo zinaweza zikampelekea mtu kutokuwa mtu wa dini, asiwe mtu wa swala. Lakini fitna za uhai ni mtu atakapopata mali akawa sio mja mwenye kutoa, mja mwenye kushukuru, mali zake akawa anazifanya katika mambo machafu, anafata matamanio ya nini? Ya nafsi yake, anamuasi Allah. Hizi ni fitna za uhai. Lakini katika fitna za kifo ni mtu kukosa mwisho mwema, sawa? Au mtu kufa bila ya kutubia madhambi yake. Na katika fitna za kifo mtu kuadhibiwa katika kaburi lake. Alafu Mtume akasema jambo la mwisho, wa min sharri almasihi dajjali, na kutokana na shari za masihi dajjali. Tujikinge na mambo haya manne. Kwa hiyo unapomaliza kusoma tashahudi al-akhir, tashahudi ya mwisho kabla ya kutoa salamu, unasema Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min sharri al-masihi dajjali. Dua nzito sana hii, na kujikinga kwa Mwenyezi Mungu ni muhimu sana ndugu zangu katika imani, sawa?